Soma sura gani?
Suratu
Na
Quraish.
sura gani?
Quraish.
Mrashi ndio tuliosoma.
Quraish. Tunaingia sasa hivi.
Ilafi Quraish. Tayari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Qala Allah subhanahu wa ta'ala ba'da bismillahir rahmanir rahim liilafi quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwendelezo wa darasa zetu za tafsiri ya Qur'an. Leo tuko katika surati Quraish. Quraish, ndugu zangu Waislamu, si kabila la Maka kwamba kuna kabila laitwa Quraish, hakuna, ila kuna watu wanaitwa Quraish kwa sifa yao. Sababu Quraishi ni papa, kwa Kiarabu unaitwa Quraish. Sasa hawa Banu Kinana, Bani Abdul Muttalib, Banu Hashim, hawa walikuwa wanasafiri kulinganisha na upepo. Kusi wanakuwa Sham, kaskazi wanakuwa Yemen, kwenda baharini. Sasa kule kutembea kwao baharini ndio wakataniwa ni wenzi wao, wakaitwa Quraish, mama papa. Allah subhanahu wa ta'ala akiteremsha aya haleti jina jingine ambalo nyinyi hamlielewi. Sasa ndio Allah akasema subhanahu wa ta'ala liilafi Quraish, ili watu waelewe kuzoea kwao Makuraish. Liilafi Quraish, kwa ajili ya kuzoea Makuraish. Ilafihim, kuzoea kwao, rihlata shizai wa saif, ni msafara wa kusi na kaskazi. Yani kusi anatoka huku akapeleka hivi, kaskazi atoka huku akapeleka hivi. Sasa mtu alo baharini anatumia upepo kwa nafuu. Kama ni kaskazi, labda atoka huku anakwenda hivi. Sasa mtu anapeleka ni wadau, anapanda dau, anakwenda zake Komoro, wapi wapi, kuna kwenye uvuvi. Ikija kaskazi, akija kusi, kwa sababu yapeleka huku, sasa atatoka kule Komoro atakuja hivi, ili kupata nafuu wa kuteremka kwenye maji, safari ambayo haitakuwa si ngumu. Hii pale wakaitwa Makuraishi kwa sababu ya kutembea baharini, lakini kabila kama kabila, kwamba kuna kabila la Quraish hakuna. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia falyabudu rabba hadha albayt, na umwabudu Mola wa nyumba hii. Yani wale Makuraishi wamezoea kwenda kusi na kaskazi, sasa wamwabudu Mola wa nyumba hii, alladhi at'amahum min ju'i, ambaye amewalisha wao kwa ajili ya njaa, wa amanahum min khawf, na akawasalimisha na hofu ya kupita baharini kwenye mikondo mikali na wimbi, akawasalimisha na hilo. Hii aya, sura hii ina aya chache, lakini ina upana wa maelezo. Kwa hiyo wanachotakiwa hawa Makuraishi, si Makuraishi tu, yoyote atakiwa amwabudu Mwenyezi Mungu mwenye nyumba hii, yani mwenye Al-Kaaba. Al-Kaaba ni kitu kama unavyoona hii meza imejengwa hivyo mpaka huko huko ndani huko huko wazi, ukifika unaangalia unaona huko, lakini ujengaji wenyewe ni wa thamani sana, umejengwa kwa thamani sana kwa sasa hivi, kwa thamani. Lakini Al-Kaaba haiko nchi yoyote zaidi ya Makkah al-Mukarram. Kwa hiyo basi wale walio pale pale Maka wakiswali wanaelekea Al-Kaaba, wakiwa huku wanaelekea huku, wakiwa huku wanaelekea hivi, wakiwa wanaelekea hivi, wanaelekea hivi. Pamoja kwamba imamu ni mmoja, inaweza kuwa imamu yuko hapa anaangalia huku, na hawa huku nao wanamfuata imamu, lakini wanamwangalia imamu hapa. Ndivyo ilivyo, kwa sababu natakiwa watu wakiswali wote watu waelekee Al-Kaaba. Sasa kama itakuwa watu wanaswali moja kwa moja huku ni mbali mpaka kuja kupata nani, itakuwa ni sehemu kubwa sana. Sasa wanaswali hawa huku wanafuata huku, hawa wanafuata hawa, wanaelekea huku, wanaelekea huku. Kubwa ni kuelekea Al-Kaaba. Kuna siri kubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu Al-Kaaba, siri kubwa sana haielezeki kwa siri kubwa hiyo. Na Maka imepata ruhusa ya mambo fulani kwa ajili ya Al-Kaaba. Ile Maka imepata ruhusa ya mambo fulani kwa ajili ya Al-Kaaba. Mfano, ni haramu kumswalia maiti msikitini, haramu, wala tusidanganyane. Kumswalia maiti msikitini ni haramu, haitakiwi. Lakini Maka anaswaliwa, nafasi yao wamepewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale Maka ukifika kwenye Al-Kaaba, kama wataka kuswali, mnaswali, mkimaliza mtu mmoja anasema sallu ala al-amwat, swalieni maiti. Wale maiti wanaletwa mbele kwenye Al-Kaaba, imamu akamswalia na watu wote wanamswalia wale walioko pale ndani ya msikiti wa Al-Kaaba, msikiti wa Maka al-Haram. Nafasi hiyo wamepewa wao tu, wana ruhusa hiyo wao, kulinganisha na pale mahali penyewe palivyo, na ruhusa hiyo ni ya Maka tu. Lakini Maka kuna mambo fulani hayatakiwi. Maka haitakiwi uue mnyama pale Maka mjini, haitakiwi ukate mti, haitakiwi ufanye lolote, haitakiwi upigane. Ndio pale msikiti wa Maka mkiswali, mkimaliza, wanakuja watu wanapiga deki, piga deki. Sasa kija anakuambia tariki ya haji, tariki, yani anakuambia ondoka ili unipe njia nipate kupiga deki. Sasa kama hautaondoka mpaka asubuhi, atakuambia utaondoka, hakusukumi. Sasa pale Maka hawapiganwi. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi alipotoka Maka, alipotoka Madina kwenda Maka kwenda kupigana, kuna bwana mmoja akiitwa Walid Nadhani Khalid kama Walid. Kwa hivyo alikuwa shujaa sana, alikuwa shujaa kiasi kikubwa sana. Sasa Mtume akawaambia, nyinyi wewe Khalid na wenzako ingieni kwa huko, sisi tuingia kwa huko. Mpaka wanakutana, yule bwana kaua karibuni watu 200 na ngapi kwa ushujaa wake na kitu chake makafiri. Mtume akashangaa kuona papa uli mtu kwaje? Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kumwambia Mtume kwamba usiwe na wasiwasi, la uqsim bihadha albalad wa anta hilu bihadha albalad, na hapa kwa mji huu wa Maka, na wewe Muhammad umehalalishiwa yaliyokuwa haramu kwenye mji wa Maka. Pigana ni haramu, lakini Muhammad umehalalishiwa upigane, lakini tayari watu wameshatekwa, wameshakubali kitu gani. Allah subhanahu wa ta'ala Maka kaipa nafasi yake peke yake. Kila mmoja hebu atie nia, kila mmoja atie nia, Mungu ampe nafasi ya kwenda huko akaone. Kila nitakavyoeleza ona kama naeleza kama hadithi hadithi, kama vigano vigano, vigano vigano. Ukienda hapo palipo na Zamzam, hapo palipo na shimo la Zamzam, ni shimo dogo tu, pana mawe mawe. Huwezi amini kwamba watu wanakunywa mji mzima maji ya Zamzam, wanakunywa nchi nzima maji ya Zamzam, na kila siku na magari yanakwenda kuchota, lakini ukifika huoni maji yamekaa hayo. Hapana, ajabu. Lakini ukichota ukichota utajaza ndoo yako, ukimaliza atakuja mwingine ajaze, mwingine ajaze, lakini kuyaona maji yamekaa hapa mengi ya deli kama 100 huyaoni, sababu ni kwenye jiwe. Sasa utashangaa kwenye jiwe kumetoka maji ya kiasi hicho. Ni Maka nafasi yake. Pia siku za hija, zile siku za hija kuna watu wanakwenda kwa miguu kama Bangladesh. Bangladesh wanapenda sana kwenda kwa miguu, lakini akifika pale Maka, ukikaa hivi pale barabarani, wapi wapi wapi, kila dakika 5 kwapita gari, ina vyakula, ina maji, ina kitu gani, kila mmoja anapewa. Nyinyi mliokaa, kila mmoja anapewa. Kuna watu kazi yao ni hiyo. Mmekaa tu kidogo ya gari nyingine hivyo hivyo. Sasa umekwenda kule, wewe una hela ya kula, huna hela ya kula, haja kubwa ni kufika pale Maka na pasipoti kikawaida na visa. Ni mji wa Mwenyezi Mungu Taala una namna yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasema fali ya'budu rabba hadha albayt, yote hayo waache wamwabudu Mola wa nyumba hii. Yaani watu natakiwa sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu mwenye nyumba hiyo ya Al-Kaaba. Wakati wa Nabii Ibrahimu alayhi salam yuko Palestina, akaambiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanawe Ismail na mke wake Hajara alomzaa Ismail kawaondoe hapa hapa Palestina wapeleke Maka, yani wapeleke Maka, lakini ni porini, hakuwa hapana nyumba, hapana nyumba chochote, lakini palikuwa na msingi wa Al-Kaaba. Msingi wa Al-Kaaba ulikuwa kaujenga nani? Allahu a'lam. Je, ilikuwaje? Haya, sasa msingi huu walikuja kuunyanyua Ismaili na Ibrahim, kunyanyua msingi mpaka ikapatikana Al-Kaaba, wakajenga vizuri na nini. Sasa watu wanaswali pale, watu wanafanya amali ya hija pale, wanafanyaje hivi? Thawabu zake ni ngapi? Zina hesabu? Hazina. Sasa sisi tuambiwa ni kiigizo, tuna kiigizo kwa Ibrahim, tumuigize na sisi tujenge nyumba ambayo itaabudiwa ni vizazi kwa vizazi, vizazi kwa vizazi vitaabudu. Thawabu zake ni nyingi sana, nyingi mno. Lakini bahati nzuri, ndugu zangu Waislamu, mchango wa msikitini ukichangishwa siku ya kwanza, siku ya pili watu wamechoka choka. Lakini ukitoka roho mwanadamu, ukitoka roho, siku ile roho inatoka, Mwenyezi Mungu akuletea Pepo hii hapa, kuletea moto huu hapa, naviona wazi wazi. Kama ni mtu wa kheri, alhamdulillah. Kama ni mtu wa shari, unauona ule moto vile ulivyo. Kwa sababu mtu akifa, ndugu zangu sana, akitaka kufa anakuwa na akili timamu, na akili madhubuti. Yote yale alikuwa nayo, kama alikuwa na kichaa, alikuwa na kitu gani kitu gani, lakini akitoka roho basi anakuwa na akili madhubuti. Kwa sababu kuna viumbe ambao hawaonekani, siku ile utawaona, siku ile kutaka kutoka roho, malaika unaona, pepo unaiona hii hapa, moto huu hapa, kitu gani kiko hapa unakiona. Sasa kama bahati nzuri si mtu mwema, utakufa mdomo wazi, utakufa mdomo wazi kwa majuto pale. Basi utakuta kila mmoja huwezi kumwangalia, kila unamwangalia umuona haya. Tuko hai, tukiambiwa jamani tufanye hivi basi tufanye, tufanye hivi tufanye. Na si kwamba watu hawawezi. Si mtu, ndugu zangu Waislamu, mtu ajenga nyumba ya milioni 100 peke yake, hawajengi? Wanajenga. Watu wa hali ya chini ajenga nyumba milioni 60, jenga nyumba milioni 40, ajenga nyumba peke yake. Tujenge msikiti kwa pamoja, achilia sisi tujenge msikiti kwa pamoja. Sisi tujenga nyumba za milioni 6 6, milioni 20 20, twashindwa kujenga nyumba moja watu wote? Hatushindi. Kwa nini hatujengi? Hatuamini. Hatuamini kwamba Allah analipa. Siku ile sasa watoka roho, sasa unakuwa na akili timamu, ndio unaamini sasa. Unasemaje? Rabbi irjiuni, e mlango wa haki nirudishe, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nikafanye mema niliyoyaacha, nirudishe. Allah atamkatalia, sema kalla, hapana, in hiya illa kalimatun huwa qailuha, neno alisema hivi sasa tu, lakini wa min waraihim barzakhun ila yawmi yubathuna, mbele yao kuna barzakh mpaka siku ya kiyama. Hiyo ashapitisha Allah. Lakini sasa ile roho yatoka, unaona pepo unaiona, moto unauona, malaika aliandika thawabu unamuona, malaika aliandika dhambi unamuona, kitu gani, vyote unaviona viko mbele yako, vyote unaviona. Ndio utakuta, pelelezeni tu, utakuta marehemu ambaye kafika mahali pa kutoka roho hataki kuangalia mtu, sababu anavyoviona ni vikali zaidi kuliko nyinyi. Sasa Allah anasema subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kuzoea Makuraishi, ilafihim, kuzoea kwao, rihlata shitai wa saifi, ni misafara ya kusi na kaskazi. Walikuwa wakisafiri kibiashara, kusi kwenda Yemen, kaskazi kwenda Sham, baharini, ndio wakaitwa Makuraishi. Quraishi ni samaki. Sasa Mwenyezi Mungu anasema falyabudu, yani waache yote hayo, wamwabudu rabba hadha albait, mola wa nyumba hii, wamwabudu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tena kwa amri, si kwamba anasema kwamba kwa hiari, falyabudu, basi na wamwabudu rabba hadha albait, bwana wa nyumba hii amwabudu. Matokeo ndugu zangu Waislamu, hatuabudu. Na ukimwona mtu anaabudu ni mwishoni mwishoni, kwa mtu mzima tena achoka, ndio anakuja msikitini. Bado haja msikitini, lakini ana itikadi ya vitu vyake. Mwingine ana hirizi mkononi, mwingine ana hirizi, mwingine ana fingo nyumbani, mwingine hivi. Sasa haja kama kupoteza muda tu pale msikitini na nini, lakini kusema kwamba eti kafanya ibada kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wachache sana, chache mno. Sheikh Muhammad bin Ayub almarhum alipata maradhi ya presha, iko juu sana. Madaktari wakaja kumpima wakamwambia usisomeshe tena. Haya, wakiondoka ambia njoni, njoni tusome hapa. Awasomesha mpaka akimaliza akasema si waongo wale, mbona mimi ninachotaka ni kama vile nikisema faslun roho yatoka, ndio ninachotaka mimi. Na sisi ndugu zangu Waislamu tuwe hivyo, tujipange hilo. Allah amesema falyabudu, Na wamwabudu rabba hadha albait, bwana wa nyumba hiyo wamwabudu. Ni sisi sote. Wanasema ni khitabu naam, ni khitabu yenye kuenea, ni kwamba ni kila Muislamu, kila mwanadamu na kila Muislamu ni aula. Sasa watu waache yote hayo wamwabudu. Je, ibada ina mfumo mmoja? Ibada haina mfumo mmoja wa ibada. Ibada ina kila kitu, ibada kila kitu ni ibada. Maisha ya mwanadamu mzunguruko wake wote, kuzungumza ni ibada, kucheka ni ibada, kulia ni ibada, kulima ni ibada, kuvua ni ibada. Yaani chochote unachokifanya katika dunia hii ni ibada. Kwa maana gani? Kwamba ulinde katika ibada yako ile ukaiharibu kufanya mambo ya dhambi. Sasa kama ni daktari usiibe. Kama ni daktari usitoe mtoto mimba. Madaktari wengi ni sasa hivi ni wewe kwa sababu ya kutoa mimba za wanawake. Wewe umekuwa wewe. Wanaua. Wamekuwa utamuona muone huruma. Rangi sio. Anaua. Sasa hivi hawaui, wanatoa ile mimba tunatolewa, alafu kwa bwana sindano hii, angalia. Ua. Mtu anaua mwenyewe, mtoto wake anamuua. Ataka nini? Anaua. Je, mwisho wa kuua nini? Ukiua nawe uliwe, ndio kafara yake. Umeua mtoto wa kwanza, umeua mtoto wa pili, mtoto wa tatu, wani mwenyewe umeua. Sasa kafara hukutoa. Kafara ni wewe uliwe nawe, haukutoa na umeua watoto watatu. Je, nini faida? Swali mpaka utoke sijida mbili, ili bado umeua. Umeua. Na ndio mtindo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia ibada. Yaani kama ibada, ndugu zangu Waislamu, sio kwamba ibada ina mfumo maalumu kwamba hii ni ibada hii tu, hapana. Kila maneno yako unayozungumza, kila tendo lako ni ibada. Yaani kule kucheka pia, Mtume anasema tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaka, kutabasam mbele ya ndugu yako Muislamu ni sadaka, unatoa sadaka. Tabasam, furahi kumwona ndugu yako, tabasamu, cheke cheke, ni sadaka unatoa. Angalia Mtume alikuwa afundisha ibada. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaka, kule kufurahi furahi, kucheka cheka mbele ya ndugu yako Muislamu ni sadaka unatoa. Lakini utakuwa mtu yule haja wamkimbia, akitokea wageuza uso, fanyaje? Haukufanya ibada. Lakini Allah sema falyabudu, watu wamwabudu rabba hadha albait, Mola wa nyumba hii Alkaaba. Kwa sababu gani mpaka Mwenyezi Mungu anawaambia wamwabudu? Kuna nini? Alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf, ambaye kawalisha kwa ajili ya njaa na akawasalimisha na hofu. Ukila chakula si wewe, ukila chakula ni Allah akakupa chakula, ni ibada. Kile chakula utakila namna gani? Chakula unakitafuta kwa namna gani? Ukitafuta kwa njia haramu utaadhibiwa, kwa sababu kufanya ibada sahihi. Ibada ni kumwabudu Allah kila kitu. Sasa Mtume Muhammad salama anazungumzia umahiri wake kuhusu swala zima la kiibada. Ibada, narudia, Mwenyezi Mungu hapa katoa amri, kazungumza kiamri, falyabudu ni amri, yani falyabudu hadha albayt, ay maana falyabudu Allah alazim aljalila, na muabudu Mwenyezi Mungu wale mkubwa ale mtukufu, rabba hadha albayt alatiq, mola wa nyumba hii Alkaaba. Waliyajalu ibadatahum shukran lihadhihi nimati aljalila, wazijalie ibada zao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio shukurani kwa hii neema aliyopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, allati ambayo khasahum biha, amewahusu kama kawahusu wanadamu. Kwa maana ukiambiwa anamwabudu mwenye nyumba hii, sasa ibada ni Mwenyezi Mungu anakuambia muabudu mwenye nyumba hii. Nyumba gani? Al-Kaaba. Muabudu mwenye nyumba hii, uache yote. Sasa ndugu zangu Waislamu, narudia, ibada ni ibada. Mzunguruko mzima mwanadamu ni ibada, mzunguruko mzima.
Ndio Mtume Muhammad anakuwa ukicheka ovyo ovyo, umecheka si misingi ya kiibada. Anakuuliza, je, una habari? Ushapewa kitabu chako na mkono wa kulia? Sasa mbona unacheka kiasi hicho? Ukuta mtu acheka mpaka akaanguka chini, achekeshwa nini? Kinachokuchekesha kitu gani? Na hali yako hujajua roho yako itatoka vipi, hujajua utakwenda mahali gani. Sasa ukicheka vile mwenye Mtume Muhammad kwamba vipi, mbona wafurahi? Ushapewa kitabu chako na mkono wa kulia. Sasa wacheka nini? Kwa nini? Kwa sababu kucheka ni ibada. Cheka vile ambavyo ibada inataka. Ndugu zangu Waislamu, mwanadamu kapata bahati mbaya, mwanadamu vile kupewa akili ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapewa akili. Akili ile sasa ni tofauti na kiumbe mwingine yote. Sasa akifanya vile anavyofanya ng'ombe, akifanya vile anafanya mbwa au punda, ndio Allah anasema thumma radadnahu asfala, kisha tutamfanya chini aliyo chini. Maana mbwa auchi, lakini hajijui kama auchi. Mbuzi yuko uchi, lakini hajijui kama auchi. Ng'ombe yuko uchi, lakini hajijui kama auchi. Kuna tofauti sana. Ukasema nayo akawa uchi kama ng'ombe, bado hujamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba umevunja ibada. Wewe kuvaa nguo ni ibada, kutembea uchi ni maasi, lakini ng'ombe utapata tabu sana kumfanya kwamba awe na akili, awe nguo, huwezi. Na hiyo nguo ukimvika alafu itakuwaje? Na mikojo ikija atakojoa tu na nguo nayo. Ndugu zangu Waislamu, sisi tumepewa ubora ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushinda viumbe wote. Bora ndio Allah akatangaza, lakad khalaqnal insana fi ahsan taqwim, mwanadamu tumeumba katika umbo bora bora sana. Liilafi Quraishi ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu wa maana wamwabudu mwenye nyumba hii, falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'i, ambaye kawalisha kwa ajili ya njaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa chakula kwa ajili ya njaa, ule ushibe, lakini kule kula ni ibada. Ndio kila natakiwa oshe mikono. Kuosha mikono ni ibada. Ukila upige bismillahir rahmanir rahim, kula chakula. Ukimaliza kula useme alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu ni ibada. Kule kula ni ibada. Unachukua maji unanywa, unakunywa maji, piga bismillahir rahmanir rahim, kunywa maji. Leo utakuta mtu hapigi bismillah wakati wa kula, hapigi bismillah wakati wa kunywa maji, hapigi bismillah kwa lolote, kwamba sasa Allah anasema hapana, hivyo sivyo. Ndugu zangu Waislamu, ndoa ni ibada. Ndoa ni ibada, atakaiozeshe vile vile ndoa ilivyo. Maisha ya mume na mke nyumbani ni ibada. Ndio Allah akisema faliabudu rabba hadha albayt, ina maana kwamba uswali tu? Hapana. Kukaa na mkeo nyumbani ni ibada. Kukaa na mkeo nyumbani. Je, mwakaa mazingira gani? Masaa 24 ni TV. Masaa 24. Watoto majina ya wachezaji mpira wanayajua, lakini surati Nasi haijui, Kul a'udhu birabbin nasi haijui, lakini wachezaji mpira wote anawajua. Kwa nini? Kwamba baba ndio kamtengeneza mazingira hayo, kamletea TV nyumbani, anawasha, anaangalia mpira na kitu gani kitu gani. Sasa wale wachezaji wale wanaoigiza, yani miigizo, wale wanaoigiza wote wote kabisa ndio mazungumzo. Wewe sasa nyumbani kwako umeweka ile TV na watu masaa 24 wanaangalia nani majipicha ya uongo, eh? Mtu aondoke haruke hapa aende mpaka huko barabarani akapiga mtu ngumi alafu arudi hapa. Kuliko ni uongo wazi. Wewe wafurahi kuona uongo. Mwabudu Allah. Mtume anasema alkadhbu haramu, uongo ni haramu. Walau kana bilmazih, hata kama ni kwa mchezo ni haramu. Sasa zile TV zinavyofanya zile ni uongo. Haiwezekani mtu mmoja kupiga watu wote afu akapona, haiwezekani, ni uongo wazi ule.
Sasa tujiepusheni, tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni uongo, tusiangalie uongo. Allah anasema tumwabudu Mola wa nyumba hii, tumwabudu. Na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ibada, ina namna mbalimbali ya ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yatakhattafu nasu min hawlihi, hivyo hawaoni kwamba tumejalia haramu ya Maka ni sehemu yenye amani. Maka ni sehemu yenye amani, hawaoni? Sasa kama ni sehemu yenye amani, basi watu wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini Makuraishi waliambiwa hivi? Ilafi Quraishi, kwa ajili ya kuzoea Makuraishi. Ilafihim, kuzoea kwao, rihlata shitai wa saif, misafara ya kusi na kaskazi. Je, misafara ya kusi na kaskazi ina nini na makosa gani? Lakini kwamba kwa safari zao hawaabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni dereva, kama ni nani, basi pale Tanga mpaka Mombasa si mbali. Tanga na Mombasa si mbali, Dar es Salaam na Tanga mara nne la karibu sana. Palikuwa na gari moja naendeshwa ni bwana mmoja, si mtu mzima hivyo, lakini ameelewa namna ya ibada. Popote atakapofika muda wa swala asimamisha gari anaswali. Sasa watu waliudhika mwanzo mwanzo, alafu sasa watu wanaipenda kweli kweli ile gari. Kwa sababu gani? Kwamba wanafika mahali wanafanya ibada. Lakini leo utakuta gari atoka Dar es Salaam moja kwa moja ikisimama Mwembe Chai, hajulikani mtu ameabudu saa ngapi ngapi. Ikisimama ni kwenye hoteli ambapo kuna kuchimba dawa, kuna kufanya, lakini haisimami gari tena. Gari za Waislamu, majina mazuri, tashrifu, tauhid, tahmid, si taasari, si bali kama ni majina ya kila, lakini je, inachunga ibada hiyo taasari? Haichungi. Allah anasema falyabudu rabba hadha albayt, waache yote wamwabudu Mola wa nyumba hii. Si hawa watu wa Maka tu, hapana, sisi pia tuache yote tumwabudu Mwenyezi Mungu mwenye nyumba hiyo. Kuna ibada za ziada, ibada za ziada ambazo tunatakiwa tuzifanye sisi, ibada za ziada. Mathalan, wewe usingoje kuambiwa. Mfano utakuja uone pale wastani pale panahitaji kioo, dhana yako, akili yako. Sasa umfuate mwenyewe, bwana, mimi nataka nilete vyoo tutie hapa, wasemaje? Ah, lete. Umemwabudu Mola nyumba hii. Lakini wewe peke yako hautaleta, na ukichangishwa pia wageuka kando. Watu wageuka kando. Watu wakiletewa ile kapu ya kutia hela, jamani, pale pameharibika hivi na hivi, maji yanakwenda hivi na hivi, ni uchafu na nini. Sasa jamani, 200 kila mtu, kapu yapita, angalia kando. Ikisha kwenda hivi, angalia huku, asione. Je, umeabudu Allah? Muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada haina mfumo mmoja kwamba ni kuswali tu ndio ibada. Hapana. Ibada ni maisha ya wewe nyumbani kwako na mwanao na mkeo na kila kitu. Ni ibada. Sasa unaishi nao vipi? Unakaa nao vipi? Je, wakoje? Wanafanyaje? Lakini leo sivyo, ndugu zangu Waislamu, majumbani mwetu tulichokiona fahari ni kupeleka TV. Watoto waangalie TV nao. Angalia TV, lakini wanaangalia nini? Wanaangalia mambo ya kipumbavu, mambo ni dhambi, mara hivyo na hivyo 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 hadi haya. Sasa lakini wewe mtoto wako hebu mletee hiyo TV, alafu usiunganishe na kingamuzi, tia kanda za Qur'ani, mtoto aone. Wataangalia? Hawaangalii, hawaangalii. Lakini atakaangalia mtu mzungu yuko uchi, mzungu afanya hivi, mzungu afanya hivi, kuna kitu gani, si kuna baikoko yachezwa hivyo. Sisi Waislamu wenyewe tumevuruga Uislamu. Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala, walau amanu ahlul qura, lau watu wa vitongoji wangeamini sawa sawa, la fatahna alaihim barakati minas samai, tungaliwafungulia baraka mbinguni na ardhini, baraka lau kama wangeamini. Lakini sasa tuamini, tukubali tumeamini, lakini tuamini aitwa Qasim, aitwa Abdallah, aitwa Hassan, Aitwa Ruqayya. Tuamini hilo, lakini kuamini kwamba Rukia atakiwa afanyeje? Kama unaitwa Umari, kwani Abu Jahali alikuwa aitwaje? Abu Jahali jina lake ni Umari. Je, yuko wapi? Yuko motoni. Sayasla naran dhata lahab. Haya, nani huyo? Firauna. Firauna ile si jina la laana, ni jina la cheo. Wafalme wa Misri wote ni Farao, kila mfalme wa Misri ni Firauna, lakini jina lake huyo Firauna ni aitwa Umar, ndio jina lake aitwa Umar. Ile Firauna ni cheo kwamba kiongozi yote wa serikali ya Misri aitwa Firauna, wala haina maana kwamba ni laana fulani. Haya ndio vyeo vyao, kama kwetu sio kuita rais, kuita nani, ndio hivyo. Lakini jina lake huyo Firauna aitwa Umari. Je, kafa mazingira gani Umar? Amekufa salama kwa sababu ni aitwa Umar? Kafa majini, katiwa kanywa maji akafilia mbali, na Mwenyezi Mungu akamleta juu, watu wakamuona kwamba amekufa Firauna, lakini jina lake ni Umar. Wala jina usiliringie jina, hapana. Unachokuringiwa wewe ni kuamini kwamba je, ni kujitambua na muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, kuabudu katika mazingira gani? Kuabudu ni vipi? Tuendelee kusikiliza darasa zetu inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.